Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika salama safari yetu, na leo ndio mazoezi yangu ya kwanza kama mwalimu kwenye timu ya Simba. Tulikuwa tuna magrupu mawili, kuna wale ambao walicheza mechi jana, kwa hiyo obviously leo walikuwa wafanye recovery kidogo, na wale ambao hawakucheza kabisa jana, basi hao ndio tutrain nao kidogo. Lakini ni mwanzo mzuri, niseme kwamba wameitikia mwitikio wa kufanya mazoezi, na bahati nzuri nilizungumza nao kabla kwamba siku zote reflection ya kazi ya mwalimu inaonyeshwa na wachezaji. Kwa hiyo wao wawe tayari kwenye hilo. Tunaweza tukazungumza mpaka tukamaliza, tukafundisha mpaka tukamaliza. Kama utayari kwao haupo itakuwa ngumu kidogo. Lakini unaona kabisa kwa kweli imenifurahisha jinsi ambavyo unaona mtu amepokea yale mazungumzo yangu, the way wanavyo train, unaona kabisa kwamba ndani ya nafsi yao kuna kitu wanataka kufanya. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri kwangu mie, naamini kabisa tunakoendelea tutafanya mazoezi vizuri zaidi.
Moja kati ya vitu ambavyo pengine wapenda soka, wana Simba na Watanzania kwa ujumla wangependa kukipata ni kuondoa hizi tongotongo ya hiki ambacho kinazungumzwa kando. Juma Mgunda ameazimwa, Juma Mgunda anafundisha kote kote Coast na Simba. Hili liweke wazi kutokea hapa Malawi ukiwa umetrain kwa mara ya kwanza na Simba.
Labda niseme kitu kimoja. Nachoshukuru uongozi wa Coastal Union, mwenyekiti na katibu wake, sio wa Coastal Union, umeshatolea ufafanuzi hili. Sasa kama mtu labda hataki tu kuelewa, lakini niheshimu ule ufafanuzi ambao umetolewa na uongozi. Unajua uongozi ukishatoa neno, ukishatoa tamko, ile ni kauli ya timu. Viongozi wameshasema kabisa, jambo langu liko wazi kabisa, na naamini kwamba kuanzia sasa hivi haya maneno mengine yatakuwa hayapo, kwa sababu uongozi wa Coastal Union ushaweka maneno hayo bayana kwamba nini kilichopo na nini ukweli. Huo ndio ukweli wenyewe.
Ukweli ambao Juma Mgunda ni kocha wa Simba.
Huo ndio ukweli, ndio maana leo niko Malawi na hapa niko mazoezini. Huo ndio ukweli. Mtu anaposema kwamba atakuwa kocha wa Simba halafu kocha wa Coastal Union, sidhani kama can make sense kwamba mwalimu huku afu mwalimu huku, haiwezekani. Ndio maana kila siku nasema wewe unaweza kutafuna karanga ukapiga mluzi.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa tupige mluzi kwanza, alafu mambo ya karanga baadaye. Kwa sasa hivi napiga mluzi kwanza, alafu mambo mengine tuendelee. Lakini declare hichi kitu ni kwamba mimi sasa hivi niko kwenye timu ya Simba na niko Malawi. Na nyinyi mashahidi kwamba mmeona mazoezi tunayofanya hapa. Kwa haya mambo mengine kwamba Juma Mwalimu Mgunda ni kocha wa Simba na mkocha wa Coast, si kweli, si kweli. Naheshimu sana maamuzi. Viongozi wametoa neno hadharani bila kificho kwamba Juma sasa hivi yuko wapi na Coastal Union sasa hivi kuna nani. Ushanifahamu? Kwa hiyo singependa haya maneno ya kupachika pachika kwamba Juma yuko huku, yuko huku, yuko huku, hapana. Ni kwamba niko Malawi, niko Lilongwe na Simba na natimiza majukumu yangu.
Nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.